Kadi unayo?
Damu inatoka kadi Iko.
Kadi unayo eh. Toe.
Sisi hatuvai ya huko.
Itoe kadi hiyo.
Hatuvai huko.
Tutakuzinga hivi.
Tunaacha nyeupe.
Itoe. Sawa, tutakuzinga, itoe kadi.
1200 ni lazima ipate upepo.
Itoe kadi hiyo.
Sasa kama 1200 ni lazima ipate upepo, hatuweki kitu yoyote hapo ndani.
Jamani, Masai hana kadi ya wananchi.
Kadi iko.
Itoe.
Nimeacha kwa boma sababu nimeambia mke yangu ailinde hiyo. Unajua na hii mkatasaji na yenyewe iko na uchokosi hata.
Imeenda hiyo.
Ama we ni wale ndugu zetu.
Imeenda. Imeenda, twende.
Ni wasea mkia eh? Yanga, mimi ni Yanga damu. Sema nachokisema, nasema kitu moja tu. Kwamba siku ya leo ni lazima tushinde na heshima lazima ikuwepo, na watu ambao wanazungumzia Yanga kwa vibaya, nasema ukikata damu inatoka miekundu. Lakini na wenyewe mbona wanavaa nguo miekundu?
Sogea huko, sogea. Hata tuona, sogea.
Wenyewe wanavaa nguo miekundu, si ndio? Toningo mkatasaji wanavaa nguo nyekundu, Toningo, si ndio maana yake?
Eh. Ndio. Ndio eh.
Lakini hata akikuwa na gari lazima plate number ikuwe ya njano. Sasa kwa nini plate number ya gari ya mtu ya Simba anakuwa ya njano na hawezi kukataa? Ni kwamba kuna vitu ambaye inamubana. Ni lazima plate number ikuwe ya njano hata kama wewe ni Simba. Na wanakubali kuendeza kwa sababu hii ni wananchi na nchi ni ya kwetu, na heshima kubwa ipo kwa Yanga. Na lazima siku ya leo hapa heshima ipatikane. Unaona hii kirungu? Hii kirungu haibebwi na kila Masai. Hii inabebwa na Masai ambaye anaitwa Laigwanani. Kwa heshima kubwa na cheo ambayo mimi nimepewa na Wamasai ni kwamba hii ni Laigwanani mheshimiwa.
Kwa hiyo labda mwananchi mwenzako hawezi kuibeba.
Augesi. Atabeba ile inakaa hivi inaitwa orukuma. Imekaa sio matusi. Usije ukafuatilia vibaya. Imekaa hivi inaitwa orukuma. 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 Usikate hii oru alafu kaeka ile ya mbele watu ya Simba wakasema ndio unatukana. Hii hapa ni heshima inaitwa, hii ni rungu ambayo inabeba na Laigwanani, kiongozi ya Wamasai yote. Na mimi nibeba hii kwa sababu sasa hivi naitwa Masai nyota tatu. Ni heshima ya Masai ambaye imeweza kuchekesa na kuweza kutasangaja hii mila na desturi ya Wamasai yote na kuweza kuonesha heshima ya Yanga. Yanga ni wananchi ambayo iko Tanzania ambaye bado hamna timu ambayo imeweza kufunga Mwarabu nyumbani yake.
Simba.
Wapi? Kufunga pale?
Hapa hapa Simba imfunga Al Ahly goli 1-0.
Hapa hapa.
Ndio.
Si mnaweza sema hapa hapa.
Ulikuwa wapi?
Si umesema hapa hapa.
Na pia Mwarabu kisha kufungwa kule.
Wapi? Kwenye shikilisho.
Kwa klabu bingwa.
Finali.
Ndio.
Finali tunaenda sisi tunamfunga ule mtu na tunapata ile kwa kibao imeandikwa 2-2. Tunefungwa, tunenyimwa kikombe kwa sababu ya nini? Inaitwa nini? Kanuni
Aggregate.
ya cricket.
Sema aggregate.
A cricket. Ai, mkatasaji ilikuwa na mtihani ngumu. Tunaweza kukosa ile kikombe kwa sababu ya kanuni ni 2-2. Lakini ni nani ambaye nimfunga Mwarabu pale kwake? Hata moja. Na Yanga inasalisha vipaji. Nabi makati anakuja hapa ilikuwa sio profesa. Kufika Yanga, profesa ndio hiyo. Fiston Kalala Mayele Junior. Nini? Kalala Mayele Fiston. Enefika hapa.
Hebu tetema kidogo, maana leo mnamwaga.
Unaweka hivi alafu ukifanya hivi kuna gonga hapa alafu unaruka kidogo hapa ni hapa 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 alafu hapa hapa alafu unamaliza na hapa. Sema yeye hapa hajaweka.
Tena. Hebu irudie tena.
Unaweka hapa alafu hapa hapa alafu hapa alafu unaruka kidogo hapa, lakini sema ya hapa bado hajaweka. Sasa kila mchezaji akifika hapa kwa Yanga anakuwa, angalia Mudasiri. Mudasiri amekuja wiki moja tu jina hiyo.
Shua boy.
Shwaboy imeingia hamna jina. Kuingia tu huyu hapa. Ona nani Mosironi imekuja na kanyaga mpira hivi inatelesa hivi wakamchukua. Sasa tuna kijana mmoja anaitwa Esikudo Suzuki.
Skudo.
Esikudo. Sijui ndugu yake ndio nimetengeneza ile magari inaitwa Suzuki Esikudo. Ndio hiyo. Imefika kufika na kufika tu na kanyaga mpira hivi utaona.
Ama piano.
Ama piano. Yaani ile pale kuna pala moja, kuna pala inafika sasa anaanza kuondoka hivi. Ikianza hivi ndio atajua kwamba hii kijana kweli anacheza piano ama haichezi. Kuna muda anakanyaga mpira hivi hapo ikifanya hivi ikipeleka hivi. Ni trouble tu. Sasa watatujua kwamba Yanga ni nani. Safari hii ni piano. Ama piano kwa kwenda mbele na watajua Yanga inasumbua, na hii sasa hivi kombe ya dunia inakuja Yanga.
Mixon unamjua?
Misikon.
Eh.
Si ile kuna kipindi elifuga
Konde Boy.
Mwanamke akitoka ikienda nje kirudi huwezi kujua, labda anaweza ikaja na mimba. Bwana sio makati anakuja anaweza kuwa mzito akawa chesi kama zamani.
Unamaanisha nini?
Sio ufurahie tu narudi. Imeenda kule, unajua ameenda kufanya nini? Inaweza ikaja hapa ikafika hapa ikakuwa mzito zaidi ya zamani. Wanemwacha Onyango.
Na Jonas Mkude baba unamwonaje?
Ile msee ilikuwa inakata kona vibaya. Imeenda kula mlenda hapo. Sauli yao.
Mkude umeuziwa na Simba Garasa.
Eh? Sisi tunatanguliza na baisikeli ya miti, tunakuja nyuma na ya chuma.
Baba kwa Jonas Mkude.
Tunamweka Mkude, eh?
Jonas Mkude.